Ili Mungu afanye kitu juu yetu. Naomba mmoja anifungulie Zaburi 51 mstari wa 17. Alafu nitazungumza umuhimu wa kuomba. Umuhimu wa kuomba kuliombea taifa.
Anasema dhabihu za Mungu ni roho
Dhabihu za Mungu, dhabihu ni sadaka. Dhabihu ya Mungu ni roho.
iliyovunjika.
Endelea kidogo hapo tena.
Tarudia. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
Daudi anasema kama tunataka kumtolea Mungu moyo wa dhabihu ni moyo uliovunjika.
moyo uliovunjika na kupondeka.
Moyo uliovunjika na kupondeka.
Ee Mungu,
Mstari mmoja tu wa 17. Au umeendelea mbele?
Endelea bado.
Au siendelee? Moyo uliovunjika na kupondeka. Ikiwa watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, moyo uliovunjika na kupondeka ni moyo wa dhabihu za Mungu. Na kuomba. Ngoja nizungumze habari ya kujinyenyekesha. Maana ya kujinyenyekesha, ndugu, sio kutembea kwa utaratibu hivi kama onekane ni Mkristo fulani, oh Bwana asifiwe, oh haleluya. Unaweza ukawa hivyo, ukawa una tabia mbaya sana, ukawa na kiburi sana, ukawa ni msengenyaji sana, ukawa ni mgonganishi, watu hawana amani na wewe. Moyo wa kunyenyekesha, moyo wa Mungu ni moyo unaotambua yuko Mungu aliyeifanya yote na wewe ni kazi yake, na chochote anachofanya uliyoachia yeye, hiyo hiyo moyo wa kutambua, moyo wa unyenyekevu. Hakuna unachofanya, yeye ndio anachukua nafasi kubwa. Tuna watu wengi sana leo wanahisi ni wanyenyekevu, lakini wana viburi sana mbele za Mungu. Wanajitumainia wenyewe, na kila wanachofanya watasema nilikwenda hapa nikafanya kile na kile na kile. Hata Mungu hana sehemu juu ya maisha yake, na kama ana sehemu 80% ni ya kwake, 20 tu inamhusu Mungu. Bwana anahitaji alione kanisa lenye unyenyekevu, lenye kupondeka, hiyo na sifa ya kunenea amani kwa ajili ya taifa. Kinyume na hapo itakuwa ni makelele. Mungu hakai kwenye makelele. Kabla hujaomba lazima moyo wako autazame. Kama mtu anafanya uovu na dhambi, huyo sio mnyenyekevu, kwa sababu kila mtu anayemwendea Mungu lazima ajue yupo. Yaani ukishajua Mungu yupo, hata ungekuwa Dar es Salaam, ungekuwa sehemu hamna mtu anayekuona, huwezi ukamkosea. Ikiwa watu walioitwa, hapo niulize, inawezekana kuna watu hawajaitwa. Yanisikia? Unaweza ukawa kanisani umeitwa na kanisa, Mungu hana sehemu na wewe. Na ili nizungumze sana, kuna kizazi kimezaliwa nyinyi, kuna wengine wamezaliwa, kuna watu walihubiriwa waliotangulia, lakini kuna wengine walizaliwa, labda kwa mfano wamezaliwa kama mimi pale na vijana wamezaliwa ni wa Assemblies, lakini ule wito wa Mungu wanaweza wasiwe nao. Na hapa wanaweza kuzaliwa Baptist, lakini wasielewe ule wito wa baba zao na babu zao walioitwa kule nyuma. Kwa hiyo ukaendelea kama mtu uliyezaliwa huko, alafu ukafanya vibaya mbele za Mungu. Maombi yanamtaka mtu anayemjua Mungu. Sasa umuhimu wa maombi wa kuliombea taifa: moja, Mungu atatupa viongozi wazuri wanaotoka kwake.